Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, siku ya Alhamis. Tunakutana hapa katika Clouds Habari. Habari nazo Uchumi Zone, tutakuwa sote, kuna mwewe, tutakuwa tuna habari za viwanjani ili kila kitu kiweze kuwa vizuri zaidi. Usikose kuhakikisha kwamba unakwenda kwenye Instagram account ya kwetu Clouds TV, utanipata live na kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana. Asante kuungana nami siku hii ya leo. Waziri wa Fedha Mipango Dr. Philip Mpango leo amewasilisha mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya bajeti ya mapato na matumizi kwa mwaka 2020 2021 bungeni jijini Dodoma. Na katika habari hizo za kuwakilisha mapato na matumizi kwa mwaka 2020 na 2021, mwaka 2021 ambapo Watanzania wote macho yetu yameelekea huko, basi nikwambie kitu kimoja kwamba ni kuombe uungane sasa na mchambuzi wa masuala ya fedha na uchumi Isa Masud ambaye yeye amefuatilia kwa makini hotuba hiyo ya Waziri Mpango na ana hiki cha kutueleza.
Serikali inatazamia kukusanya karibu trilioni 34 katika mapato yake ya ndani ambayo itakuwa ni trilioni 24. Kodi itapatikana kama trilioni 20, mapato yasiyokuwa na kodi kama trilioni 2.9, na kutoka kwenye halmashauri kama bilioni 815. Lakini vile vile kwa haraka haraka hapo serikali inaonekana kwamba imechukua kiasi cha shilingi asilimia kiasi kama cha shilingi trilioni 22 zinatengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida sawa na asilimia 63 ya bajeti. Kwa hiyo asilimia iliyobaki ya bajeti itaenda kwenye matumizi ambayo ni ya maendeleo. Kwa hiyo kwa haraka haraka tunaweza tukasema bajeti imelenga zaidi kuwalinda wafanyabiashara wa ndani kwa sababu kuna tozo nyingi na ada ambazo zimeondolewa na kupunguzwa, umeona, na kuna kodi nyingi zimeongezwa kwa bidhaa nyingi zinazotoka nje kuingia ndani ambazo ndani zipo zinazalishwa. Kwa hiyo viwanda vya ndani vimelindwa. Kwa hiyo cha msingi hapa ni nini? Ni kusimamia sasa kuhakikisha sasa utekelezaji wa hizi kodi na hizi tozo ambazo zimeondolewa na kupunguzwa kwamba zinawanufaisha kweli viwanda vya ndani, kwa maana viwanda vya ndani vichangamkie hii fursa kwa kuweza kuzalisha ndani ya mwaka huu wa fedha.
Bado tochi yetu inamulika ndani ya jiji la Dodoma, na sasa ni taarifa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Amesema kwamba Tanzania imesamehewa kodi ya mikopo wanayodaiwa na Benki ya Dunia kiasi cha dola za Marekani 14.3 kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa corona. Sharifa Mdeme ameandaa taarifa hii na somo kwako na Jacqueline Kombe.
Rais Magufuli ametoa taarifa hiyo jijini Dodoma wakati akizindua ujenzi wa barabara za mji wa kiserikali na jengo la makao makuu ya wakala wa ujenzi wa barabara vijijini katika eneo la Mtumba jijini Dodoma. Amesema Benki ya Dunia imepongeza hatua zilizochukuliwa na Tanzania katika kupambana na ugonjwa wa COVID-19 tangu umeanza, hivyo imesamehe deni hilo la kodi ili fedha hizo zitumike katika mapambano ya ugonjwa huo.
Msamaha huu umekuja wakati mwafaka, na nimepanga leo nitamwandikia barua mkurugenzi mkuu wa IMF kwa niaba ya Watanzania kuwapongeza kwamba wametambua juhudi zetu.
Rais Magufuli pia amewaonya TARURA wasitumie fedha katika kujenga majengo kila mkoa, kwani lengo la kuanzishwa kwake halitatimia, huku akiwataka wakala wa barabara nchini TANROADS kuhakikisha wanamaliza jengo lao mwaka huu ili kuepuka kuendelea kulipa kodi.
TANROADS wameanza miaka ya 2000 hawajajenga jengo. Wa TANROADS wako hapa, Chief Executive Mfugale huko hapa. Haya, hii message sasa muipate.
Awali wakizungumza, Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo na mtendaji mkuu wa TARURA Victor Seff wamesema kujengwa kwa jengo hilo kumeokoa zaidi ya shilingi milioni 400 zilizokuwa za kodi ya jengo lililokuwa likitumika.
Taasisi hii ulioianzisha mwenyewe, lakini iko chini ya ofisi yako mwenyewe, Imejenga jengo la kuvutia. Gharama ambazo angeweza kulipa kodi ndani ya miaka 4, sasa kodi ile ya miaka 4 leo hii sasa wamejenga jengo lao la milele litalokaa hapa kuweza kufanya kazi.
Ofisi za makao makuu tulikuwa tumepanga katika jengo la mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma kabla ya kukamilika kwa jengo hili, ambapo tulikuwa tunalipa kodi ya pango ya shilingi 463 milioni 700 kwa mwaka.
Asante sana kuchagua Habari Clouds. Baada ya kuwa waziri wa fedha na mpango Dr. Philip Mpango kuwa amesoma mapato na matumizi kwa mwaka 2020 2021 pale bungeni jijini Dodoma, Rachel Chizoza hapa mimi ni naye kwenye line, nataka angalau atujuze mambo mawili matatu. Rachel, baada ya waziri Mpango kuwa sasa ameshasoma hiyo bajeti, nini kinachofuata kwa sasa?
Kwa sasa kinachopata Harris ni kuanza kujadiliwa kwa bajeti hiyo pamoja na mpango wa maendeleo kuanzia kesho, ambapo wabunge watapata fursa ya kuchambua sasa bajeti na kutoa maboresho kwamba ni wapi pafanyiwe jambo gani. Lakini kwenye uwasilishaji wake imeonekana shamra shamra kwa wabunge wakionyesha tu kwamba ni namna gani wameipokea bajeti hiyo ambayo imeonekana kwenda kugusa moja kwa moja maisha ya wananchi wa kawaida, hasa katika sekta ya kilimo ambayo inaonekana kwa kiwango kikubwa imekwenda kuguswa. Na unajua Harris, kilimo kinachukua wananchi wengi sana, kwa hiyo kilimo kimeguswa kwa ukubwa.
Sana.
Nadhani hata kwenye mjadala wabunge wengi watajielekeza huko, lakini baada ya kuijadili kwa siku mbili, siku ya tatu kwa maana ya Jumatatu kutakwenda kufanywa majumuisho na wabunge watapata fursa ya kuipigia kura bajeti hii ili kuipitisha na mambo mengine yataendelea.
Basi asante sana Rachel, na kushukuru kwa taarifa hiyo ambayo umetupatia, tuweze kusubiri kura itakavyokuwa imepigwa.
Ndio, asante sana Harris.
Asante sana. Baada ya kutoka kule Dodoma, sasa tochi inamulika jijini Dar es Salaam, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda yeye amewataka viongozi wa dini mbalimbali hapa nchini waweze waendelee kuliombea taifa, hususani wakati huu ambapo taifa linajiandaa na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba. Taarifa na Ntibashima Edward.
Amani ndiyo msingi mkuu wa maendeleo ya taifa lolote lile. Taifa lisilo na amani abadani asilani haliwezi kupiga hatua za kimaendeleo. Ni moja kati ya nukuu zilizopatikana katika mkutano baina ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye amekutana na jumuiya ya maridhiano ya amani inayoundwa na viongozi wa dini mbalimbali, na kisha mkuu huyo wa mkoa akatoa wito kwao.
Sasa nikibeba mzigo hapa kwa hamasa ya kisiasa, mtaniuliza RC alisema atajenga na tunamjua akisema anafanya. Mimi najua niko na kaka yangu hapa, tutabanana, tutajipanga, lakini lazima tujenge makao makuu ya taasisi yetu, chombo muhimu kinachowaunganisha Watanzania bila kujali dini. Na ndio maana kauli yetu dini mbalimbali, dini mbalimbali, maana yake Tanzania yetu, dini mbalimbali. Mungu atupe nini?
Nao baadhi ya viongozi watendaji wa jumuiya hiyo wakapata nafasi ya kueleza malengo yao, huku akisisitiza dhamira ya jumuiya hiyo ya kufanya kazi na chama chochote kile cha siasa kitakachopata ridhaa ya kuongoza serikali.
Viongozi wa dini huwa tunajua sheria. Chama chochote kitakachoshika dola moja kwa moja maridhiano anafanya nacho kazi bila kuambiwa siasa wala nini. Tunaangalia katiba na mujibu wa serikali. Kwa hiyo kwa sababu chama chako ndio kinaongoza dola, tutakushauri, tutakutia moyo.
Kazi kubwa ya Jumuiya ya Maridhiano ni kufundisha na kuelimisha wananchi juu ya mambo mbalimbali. Kwanza kabisa juu ya amani, juu ya upendo, juu ya kuishi kwa maridhiano, na kubwa kuliko yote ni juu ya uzalendo.
Kabla ya kuanza mkutano huo, viongozi na wanachama wa jumuiya hiyo walipata wasaa wa kusimama dakika moja kumwombea pumziko la amani marehemu jaji mstaafu Augustino Ramadhani ambaye alikuwa mwenyekiti wa jumuiya hiyo.
Asante sana Ntibashima kwa taarifa hiyo. Sasa unaweza ukatufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunafahamika kama Clouds TV. Mahali popote, ukiwa kwenye basi, ukiwa nyumbani, unaweza ukatuona. Na sasa ni 101 Bunge la Ethiopia limepitisha kuongezwa kwa muda wa kusalia madarakani kwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed baada tu ya uchaguzi uliopangwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu kuahirishwa kufuatia janga la korona. Mahija Zayumba anasimulia taarifa hii.
Wabunge 114 walipiga kura kuidhinisha hatua hiyo, huku wanne wakipinga kura zilizopigwa siku mbili baada ya spika wa bunge Keria Ibrahim kujiuzulu, akisema Waziri Mkuu Ahmed anapanga kusalia madarakani kutumia mlango wa nyuma. Uchaguzi utaendelea katika kipindi hicho mara baada ya mamlaka za afya kueleza kwamba janga la virusi vya korona sio tena kitisho cha kiafya kwa umma, amesema msemaji wa bunge Gebru Gebreselassie. Kuongezewa muda kwa Abiy kunaweza kusababisha mvutano zaidi kati ya serikali na chama cha Tigray People's Liberation TPLF kinachopinga maamuzi yaliyofikiwa mwezi Machi ya kusogeza mbele uchaguzi kutokana na janga la korona. Chama cha Tigray People's Liberation TPLF kimetishia kufanya uchaguzi wake katika jimbo la Tigray ambako ni nyumbani kwa makundi ya kikabila yenye ushawishi mkubwa nchini Ethiopia.
Kinachofuata ni Jicho la Mwewe. Karibu sana.
Jamani, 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 ujenzi unauma jamani, tena unauma sana, hasa kwa mtu ambaye amefanya ujenzi halafu nyumba yake ipasuke au kubomoka pasipo kujua sababu. Inauma sana. Tochi leo imemwezesha Mwewe kuona majanga haya ya wakazi wa mtaa wa Magogoni uliopo kata ya Yombo Vituka, ambao nyumba zao ndo kama hivyo unavyoziona hapo, zinapasuka hovyo, mmeona eh? Na nyingine zinabomoka na kutitia kwenda ardhini. Wataalamu wa masuala ya ardhi na wahandisi wa majengo, mnaiona hali hii ya wakazi wa Magogoni, mmeiona vizuri. Inaumiza jamani, wakazi hawa wanahitaji msaada. Nendeni mtaa wa Magogoni uliopo kata ya Buza mkawasaidie wakazi hawa, hata ushauri tu, ili wale ambao bado nyumba zao hazijapasuka na kubomoka wajue wafanye nini, lakini hawa ambao wameathiriwa na hali hiyo wajue hatua za kuchukua. Ndugu zangu, Mwewe amemaliza. Kutoka mtaa wa Magogoni Yombo Vituka, Mwewe anaruka zake kwa masikitiko. Huyo.
Asante sana, nitasoma maoni yako kuhusiana na mapato na matumizi ambayo imetangazwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango hapo baadaye, lakini kinachofuata sasa ni Uchumi Zone.